Rasta ndefu zilizopendeza, hivyo ndivyo mwanafunzi Asinet anavyopenda kutengeneza nywele zake. Ndiyo maana ni vizuri kupata mtaalamu wa nywele anayejua kuongezea nywele akitumia nywele bandia aina ya synthetic.
Depuis quand on était petite, je voyais un peu les dents. Ah, maman me tresse.
Mama yangu alianza kunisuka nywele zangu nilipokuwa mtoto mdogo.
Ça me fait mal, je crie.
Ziliuma na nilikuwa nikipiga kelele.
Elle est déçue. En tant qu'une femme, comme pour éviter les cheveux qui se cassent, il faut te coiffer, te tresser, quoi.
Alivunjika moyo. Alisema mwanamke ni lazima awe na nywele nzuri. Aliziweka vizuri nywele zake na kuzisuka.
Sio kitu cha kushangaza kwa wanawake kama Aniset kutumia pesa nyingi kwenda saluni. Nywele aina za synthetic, mawigi na nywele nyingine za kubandika ni biashara iliyo na mabilioni ya fedha barani Afrika. Viwango vya urembo vinatokea bara Ulaya na kujaza majarida ya eneo hilo la Afrika na hata mabango ya barabarani. Mtaalamu wa nywele Lova Blessier ana nywele zake za kawaida, lakini hiyo haimaanishi msusi wake hana kazi nyingi ya kufanya.
C'est beaucoup de soins, c'est beaucoup plus cher que d'entretenir des cheveux défrisés.
Nywele zangu zinahitaji kutunzwa kwa umakini.
Les soins sont particuliers.
Kutunza nywele inamaanisha kutumia bidhaa maalum pamoja na sabuni maalum ya kuoshea nywele, na unahitaji pia vitana maalum.
Vous devez prendre des produits particuliers, des shampoings particuliers, vous devez utiliser des peignes particuliers, des soins par jour particuliers.
Hii haihusiani chochote na masuala ya nywele za Kiafrika, lakini kwangu mimi nafurahia.
Ça n'a rien à voir avec des cheveux défrisés. Et c'est un plaisir de le faire.
Msichana huyu aliye na miaka 24 anatokea vuguvugu linaloitwa Happy Nappy. Nappy inamaanisha nywele za Kiafrika zinazokuwa na mkunjo wa asilia. Nchini Ivory Coast pekee vuguvugu hilo lina wafuasi 20,000. Wanawake hao wanachati mitandaoni na kupanga siku ya kuonana. Agnes Credi anafurahi kukutana na wanawake ambao wanahisi anachohisi juu ya nywele zake. Amekuwa na nywele zake za asilia kwa zaidi ya muongo mmoja. Hii ina maana kubwa sana kwake.
Je pense que c'est le prolongement d'une espèce de complexe qu'on traîne depuis des siècles dans notre monde à nous, dans lequel on nous a fait croire que tout ce qui est noir n'était pas bon.
Nafikiri hii ni miongoni mwa mienendo iliyokuwa ikiendelea kwa miaka mingi. Tumefanywa tuamini kwamba kitu chochote cheusi sio kizuri.
On nous a enseigné qu'il fallait ressembler aux colons pour être à la fois civilisé, puisque le colon venait nous civiliser.
Tulifunzwa kujihusisha na wakoloni wetu ili tuonekane wastaarabu kama walivyotaka. Watu hawazungumzii, lakini haya mambo yametoka mbali.
On n'en parle pas et alors c'est profondément ancré à nous.
Ama iwe katika video za muziki au katika vipindi vya runinga, Lova Blessier anahitajika sana. Anajipatia euro 1500 kwa mwezi na anafanya kazi kwa bidii kuuza mwonekano wake.
J'ai aucun doute que d'ici quelques années, et la Côte d'Ivoire, et toute l'Afrique avec finira par revenir au naturel, par revenir à sa source première.
Sina shaka Ivory Coast na Afrika itarudi kuwa na mienendo ya kuweka nywele asilia katika miaka michache ijayo. Turudi tulikotoka.
Iwapo atafanikiwa, alichotabiri Lova Blessier kitakuwa cha kweli. Kwa sasa amefungua saloni yake mpya mjini Ouagadougou.